Karibu karibu tena sana wandugu na kusalimu katika jina la Yesu Kristo. Unakaribishwa sana katika video hii. Kuna maswali ambao watu walikuwa wananiuliza, wanasema ni vizuri, tunapenda jinsi kunatuhubiria, ni vizuri, tunasikia hiyo neno la Mungu kabisa ni mzuri, lakini tuna maswali fulani fulani, tunapenda tuokoke, tunapenda na siye turisi ufalme wa mbingu, lakini tuko na probleme fulani katika ulimwengu huyu. Tuko tunaangalia gisi, tuko tunaona mambo gisi kuna pase mu makanisa, hatuna bapastere ba vrai, batumishi ya Mungu abako tena. Leo unaona sasa batumishi ya Mungu bako ba escroc, ba escroc njo wengi, makanisa zishaanguka. Donc unaona wanapita wanasema kama bako découragé, manake wengine bashajiachia, walikuwa waliokokaka mejuu ya vitu vyenye biko unaona mkanisa, biko unaona mbapasteur. Sasa biko vinabavunja moyo, watu wanavunjika moyo, watu wana omo sasa wanajiachia tu, wanajikalia hapo kunyumba. Ndugu, kuna neno nataka kukwambia. Hivyo vitu vyote biko vinapase. Hivyo tuko naona ndugu yangu ndani ya makanisa, mubatumishi ya Mungu, ifale bikuwe ndugu. Kama we ni Mkristu, hiyo vitu havingi kushtua ndugu, sio vitu vipya. Kama uko mtu ambao unasomaka neno la Mungu, habita kushtua au hawezi kuvunja moyo au hawezi kufanya we vitigize imani yako au utoke mwokovu wako, sababu ni vitu ambavyo vimeandikiwa ndani ya maandiko, ni vitu ambavyo viko ndani ya maandiko, vimesemewa. Ndio maana ifo kama uko Mkristo kwa unasoma neno la Mungu ni mzuri, itakusaidia. Mimi sioni gisi unaweza kuwa découragé, sioni gisi unaweza kuvunjika moyo ase juu ya bapasteri. No, tengeneza maisha yako wewe peke ya kiroho, wewe peke. Bale bapasteri Mungu atawajije kivyao, na we Mungu atakujije kila mtu hapa Mungu atamujije kivyake. Sasa ukikala kuangalia bapasteri na ba makanisa, ndugu, utavunjika moyo, utavunjika moyo, utarudi kudunia ukikala kunaangalia vya watu. Sasa ndugu, mie kuna neno tu mimi naweza kukusaidia kidogo. Wengine niliwajibu kidogo, wengine nikamwambia mimi ndawajibu kupitia kwa maandiko. Ni mzuri. Ndio maana niko nakwambia Wakristo tukue tunapata time ya kuwa tunasoma neno la Mungu. Itatusaidia, tutajua wakati wenye tuko emo huyu. Ni vitu ambao viko ndani ya maandiko. Ni vitu ifo hivyo vitu vikue. Kama havikui hivyo vitu, manake neno la Mungu ni bongo. Ni vitu viliandikwa miaka inapita, biko mu maandiko. Sasa bisikushitue ndugu. Wewe tutengeneza maisha. Kama unataka kutengeneza, tengeneza ndugu. Ukisubutu kuangalia watu, ukikala kuangalia wa pastere na watumishi ya Mungu, ndugu, nakwambia utavunjika moyo. Usivunjike moyo. Na kia kukusaidia kitu kidogo ni hiyo ambayo Roho wa Mungu alinipatia juu tupartage pamoja. Inaweza kukusaidia ndugu, na inaweza kunisaidia na mie. Haleluya. Sasa acha nikwambie kuna aina tatu ya watumishi ya Mungu yetu tunaishi nao hapa dunia. Aina tatu ndugu. Kuna aina ya kwanza ni mtumishi ambaye aliitwa na Mungu. Ndio wale wanaitaka bako na apele ya Mungu. Aina ya pili ni mtumishi ambaye alijiita kukazi. Aina ya tatu ni mtumishi ambaye balimutia, balimuita kukazi. Unasikia? Sasa ule mtumishi ambao aliitwa na Mungu ndio tutachambua chambua kidogo tusikie ni batumishi gani wenye waliitwa na Mungu. Ni kazi gani wanafanyaka? Batumishi, juu Biblia inatuambia tutawajua kwa matendo, kwa mafrui yao. Si ndio gisi Biblia inatuambia. Sasa ndugu, hapa inatakiwa we use your mind. Inatakiwa use akili yako, tumia sasa akili yako, ile akili na ile hekima yenye Mungu alikupatia. Haiko tu vya kiroho sana. Ingia kwanza kwa akili yako we mwanadamu, itakusaidia. Sasa mtumishi wa kwanza ule ambaye anaitwa mtumishi wa Mungu, mtu aliitwa na Mungu mwenye ni mtu ambaye iko na apele ya Mungu, ni mtu ambaye akujiita, ni mtu ambaye Mungu njo alimuita. Apele ya mtu inakuwaka depuis angala nazaliwa. Unakutana banazaliwa biko na ile apele ya Mungu, biko na ile fardo, biko na ile muzigo wa kazi ya Mungu. Haleluya.
Mungu aliambia Jeremiah, Jeremiah, mimi nakujua hata hujaumbika katika tumbo ya mama yako. Alimuita Jeremiah kwe nabii. Alimuita ni nabii. Kama gisi Mungu anaitaka pako ba nabii, pako ba mwalimu, pako ba ombaji, pako ba pasteur, bako na ile ministere yote tano. Leo sita kuingia sana juu ya ile ministere tano ya Yesu alipiaka nayo. Mimi nataka kuambia juu ya ile wito. Kila mtu yuko na pele yake yenye Mungu alimuitia. Pako wenye Mungu alitaka ni banabii, pako Mungu alitaka ba profete, pako Mungu alibaitaka ni batumishi ya Mungu, pako Mungu alibitaka ba mwalimu, pako Mungu alibitaka, manake iko ministere tano. Sasa siku ingine Mungu akitusaidia tutaichambula ministere tano, itakusaidia ndugu, na utajua kabisa kweli ni vitu gani viko vinapase mu dunia leo. Sasa ule mtumishi mwalitwa na Mungu ni mtu ambao kwanza, kitu cha kwanza mtu anaogopa kazambi. Ni mtu ambaye iko na mzigo wa kazi ya Mungu. Ni mtu ambaye anakuwaka na ile anapelekaga fardo ya watoto ya Mungu. Yeye ndio anajitwika, anajibeba. Mtumishi wa Mungu ni mtu mwenye iko pubele. Maana yake pubele bin, maana yake yeye buchafu yote ya watu banakuya kuimuletea. Na mtumishi wa Mungu ni mtu ana roho kubwa. Mtumishi wa Mungu ni mtu mwenye mnyenyekevu, haiko mtu wa kujiinua. Anachaka Mungu njoo amuinue, na anachaka Mungu njoo amuinue, au yeye anainuaka njoo Mungu. Kitu ingine, mtumishi wa Mungu haiko mchonganishi. Haiko ule mtu matakia kukwambia baba yako njoo alikuwaka, mama yako njoo alikufanyaka hivi na hivi, dada yako njoo alikufanyaka hivi na hivi, fulani njoo alikufanyaka hivi. Atayaki majina ya batu. Sababu akikwambia hivyo mtumishi wa Mungu anakuwa iko na kudanganya na anakuwa na kuchonganisha. Mtumishi wa Mungu ule mwalitwa na Mungu ni mtu anaongeaka na Mungu saa yote. Manake anakulaka kidogo. Hakuwagi mtu akukula kula manyumba za watu, yende huko akule, yende huko. Mtumishi wa Mungu hakuwagi anakula kula fasi yote. Mtumishi wa Mungu anakulaga kidogo. Unajua maana yake kula kidogo? Ye ni mtu wa maombi saa yote, anakuwa kwa maombi kumuuliza Mungu, ndabapatia nini watoto yako? Niwaambie nini watoto yako? Nifanye nini? Kila siku ye anaendaka njo kuuliza Mungu vitu vyenye Mungu atamwambia afanye. Mtumishi wa Mungu ni mtu ambao halombaki franga. Mungu alibambiaka, Yesu alibambiaka mwende muhubiri, mupeleke injili fasi yote, lakini musisubutu kubeba kitu, musisubutu kulomba franga, musilombe mtu. Mtumishi wa Mungu hapashi kulomba lomba franga. Anatumaniaka njo Mungu. Bosi wake na kuwaka njo Mungu. Mtumishi wa Mungu angaliaki poketi za watu. Mtumishi wa Mungu ni ule ambayo yeye hakuwaki pale, yeye ni ki-instrument chenye Mungu anakuwa na use tu. Sasa yeye vitu vyote wanafanyaka anavikonsultaka Mungu, Mungu ndio anamwambia fanya hivi, fanya hivi na hivi. Anaongozwa na Mungu. Ni ule mtumishi wa Mungu ni mwenye unasikiaka na hubiria juu ya ufalme wa mbingu. Ndio mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu mwenye aliitwa na Mungu, yuko na wito wa Mungu, anahubiriaka juu ya zambi. Hautasikia kuna hubiria juu ya masadaka saa yote, masadaka saa yote, masadaka saa yote. Mtumishi wa Mungu ni mtu mwenye ambaye hahubiriaki juu ya vitu vya ulimwengu, utajiri wa ulimwengu, vitu vya ulimwengu. Hakuwaki ndani. Mtumishi wa Mungu anakuwaga anatosha watu kubuchafu, anawapeleka kwa Mungu. Anawapeleka kwa Mungu. Ndio kazi ya mtumishi wa Mungu. Ndugu, ndio kazi ya mtumishi wa Mungu wa kweli. Biblia inatuambia tutabajua kwa matunda yao. Sasa ni wewe sasa kuuse your mind, akili yako, kuwatambua hao watumishi ya Mungu. Ukiona mtumishi wa Mungu ambaye yuko na kulomba lomba sauti franga, ule sio mtumishi wa Mungu. Ndugu, sio mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu kama gisi Moize aliitwa na Mungu. Moize aliitwa na Mungu, hakuitwa na mwanadamu. Hakuna unabii wowote wenye ulitoka juu ya Moize. Ngo walisema wote, alionana na Mungu macho kwa macho.
Mtumishi wa Mungu ni wale ambao waliitwa na Mungu. Yesu aliita mitume yake 12. Ukisikia wote gisi aliwaitaka, alikuwa anawaambia kuya nifati. Ngoja tuende ndani ya maandiko. Twende ndani ya Mathayo sura yake ya 9 mstari wake wa 9. Utasikia gisi Mungu alimuita Mathayo. Tutasoma kwa jina la Yesu Kristo. Naye Yesu alipokuwa akipita kutoka huko, aliona mtu ameketi forogani aitwaye Mathayo, akamwambia nifuate. Unasikia? Mtumishi wa Mungu anakuaga ni mtu mwenye anaitwaka na Mungu. Unasikia? Njoo mtumishi wa Mungu. Tena ukienda katika kitabu cha Marko utasikia gisi Marko sura yake ya 2 mstari wa 13 naye aliitwa na Mungu. Banabii wengi, watumishi wa Mungu wengi ndani ya maandiko waliitwa na Mungu, hawakujiita. Mtumishi wa Mungu ni yule mtu mwenye anaitwaka na Mungu. Sasa Yeremia Mungu alimuita, alimwambia nakujua tangu hata hujaumbika katika tumbo la mama yako. Kisha akamwambia na Zakaria nabii alimuita kuwa nabii. Mtumishi wa Mungu ni yule mwenye anakuwaga anaitwa na Mungu. Mungu ndiye anamuitaka, anamupatia kazi, na Mungu wakati akimuita anampatiaka reserve. Sasa anampatia reserve, maana yake anamupatia mission na anampatia provisoire, provision ya kazi, nampatia na kumpatia banasemaka ni anampatia na vision ya kazi. Mtumishi wa Mungu, njoo mtumishi wa Mungu. Ndugu, usijikonfie. Kweli piko confusion siku ya leo. Batu hawajui ni nani mtumishi wa Mungu na ni nani msio mtumishi wa Mungu. Lakini nakwambia ukikuwa mtu wa kusoma neno la Mungu na ukiita Roho Mtakatifu atakwambia na atakuonyesha na utatambua nani mtumishi wa Mungu na nani sio mtumishi wa Mungu. Ndugu, ukiona mtumishi wa Mungu ambaye analombaka franga saa yote, mtumishi wa Mungu anabariki, mtumishi wa Mungu ambaye anakuwa anahubiria sana juu ya kubarikiwa vitu vya ulimwengu, ule sio mtumishi wa Mungu. Ndugu, hakuna mtumishi wa Mungu mwalitwa na Mungu anakuwa anabarikiwa juu ya vitu vya ulimwengu. Sababu ule mtumishi wa Mungu anajua kama hapa ulimwengu huyu sio kwetu. Mtumishi wa Mungu anajua kama hapa tuko tunapita tu, kuna mahali tuko tunaenda kwetu mbinguni. Njoo mtumishi wa Mungu wa kweli. Ni mnyenyekevu, ni mtu mwenye ana upendo. Ukisoma ndani ya maandiko kote, Yesu alitupatia nini? Upendo. Mtumishi wa Mungu ana upendo, ana susi ya watoto yake, analindaga kondoo zake, hakulaki kondoo zake, atesaki kondoo zake. Ye kazi yake ni kulinda kondoo zake, kujua kondoo zake walilala aye, walisha aye, walikula aye. Haleluya! Njoo mtumishi wa Mungu ndugu. Mtumishi wa Mungu sio mtu ambaye anapenda mambo ya ulimwengu. Mtumishi wa Mungu anamwangaliliaka njoo Mungu, anatafuta ufalme wa mbingu usiku na mchana. Njoo mtumishi wa Mungu ndugu. Acha nikubebe kwanza kwa ule mtumishi ambaye alijiita sasa usikie. Mtumishi ambaye alijiita ni mtumishi ambaye anaona kuwa anajua anajua neno la Mungu. Anaweza kuwa alienda kusoma teoloji, anaweza kuwa iko na hekima, iko na akili ya kujua neno la Mungu. Sasa anaona hapana, acha nijifungulie ka kitu kama ka business entreprise moja tu hivi, anajifungulia yeye. Anaona kupitia hii nikifanya hii nitapata franga. Sasa huyo mtumishi mwenye anajitaka ni yule mtu anafungula kabi yake, vya akili yake benye vinamtuma. Mungu hakumtuma. Anajituma ye peke kukazi ambayo Mungu hakumtuma. Ndugu, kuna ndani ya maandiko mitume, kuna watu ambao waliona mitume walikuwa wanatosha mapepo, wanaponesha watu, wanaponesha watu kwa jina la Yesu Kristo. Hao watu wakaenda na wao wakasema tunapeleka hii jina twende tuponeshe na sie magonjwa, tufukuze mapepo.
Wakaenda huko, wakaenda kama walifanya nini, kama wanaenda kufukuza mapepo kule, mapepo zikamwambia mimi siwajui mwei. Mapepo ndio kamwambia hatuwajui, lakini mwei tunajua ni Paulo na wale watumishi ya Mungu wanawajua. Ndugu, zile mapepo ziliwapiga wakarudi, zikawavua na manguo. Hao ni watumishi ambao walijituma, sio Mungu aliwatuma. Hao mitume 12 Mungu ndio aliwatuma. Hata Yuda Iskarioti ule mwenyewe alimsulubisha Yesu alikuwa aliitwa na Mungu, alikuwa na wito wa Mungu, alikuwa na wito wa Mungu. Mungu alimuitaka Yuda Iskarioti. Parimi ya wale mitume yake 12, Yuda Iskarioti alikuwa. Njoo Yuda Iskarioti leo wako unakuta ni watumishi ambao waliitwa na Mungu, lakini wakaenda kumambo ya ulimwengu. Shetani akaba devie, shetani akababeba mambo. Angalia Yuda Iskarioti alimsulubisha Yesu juu ya tamaa ya pesa, njoo akamfaa akamsulubisha. Sasa kuko watumishi ya Mungu ambao wanakuwa waliitwa na Mungu, njoo naitaka wa Yuda Iskarioti. Sasa hawasubiri tena Mungu. Mungu aliwaita lakini hawasubiri Mungu. Hawakuwagi bana mungoya Mungu. Habana subira, habana patient, hawapatiente wakati wa Mungu. Wanatumia akili zao, wanapita, wanageuka, wanakuwa mayuda Iskarioti juu ya tamaa. Ndugu, tamaa ya vitu vya ulimwengu njo inawafanya hao watumishi wanatoka kubutumishi ya Mungu, ile apele ya Mungu, banaenda sasa juu ya matamaa. Njo ba Yuda Iskarioti. Ndugu, Yuda Iskarioti Mungu alimuita, aliitiwa. Sikia, wale watu ambayo Yesu walikuwa wanamfuata Yesu walikuwa ni wengi sana. Biblia inatuambia kulikuwa watu wanaume 5,000. Biblia ndio inatuambia vile. Na wanawake walikuwa juu zamani walikuwa wanasabia wanawake, walikuwa wanasabia tu njo wanaume. Biblia inasema wanaume 5,000 walimfuata Yesu. Haiko tu mitume 12 njo ilikuwa na Yesu tu. Partout walikuwa wanaenda. Kuko wanawake walikuwa wanamfuata Yesu. Kote walikuwa wanaenda, walikuwa wanaenda naye. Na kuko wengine walikuwa wanamfuata Yesu. Njo bali tunaitaka bafuasi ba Yesu. Lakini kulikuwa wachaguliwa benye waliitwa na Yesu ambao njo ile mitume 12 ndugu. Sasa mtumishi wa Mungu ni yule mtu ambaye anaitwaka na Mungu. Ukisoma ndani ya maandiko kote utasikia watumishi wa Mungu bote baliitwaka na Mungu, hawakujipanchishaka kazi. Hawakujipatia njo kazi. Sasa twende tuingie katika ule mtumishi ambao alijiita yeye peke. Ule mtumishi mwalijiita yeye peke, ndugu, yeye anafanya kanisa yake kama business. Ni business pale. Hakuitwa na Mungu. Manake ni kama jinsi anajitafutia, anajicreate kazi yake moja tu vile, moya tu hivi ya mzuri, kazi yake ya bien, yeye anajua kupitia kwa hii kazi napata franga. Manake yeye anafungula kanisa kutumbo yake. Ni kwa tamaa ya tumbo yake. Unasikia ndugu? Ule mtumishi ambaye alijiita ye peke ndugu, ule anafanya vya akili yake, Mungu haiko pale. Manake anatumikishwa na shetani ambayo ni baba yake. Sasa kitu cha atafanya, atawachinja tu, njo kazi yake ule mtumishi mwenye alijiita. Sasa sataona anafungula kanisa watu wabakui, unaona kitu chenye kitakuya next. Atapita sasa shetani baba yake ule mwalimuita, atamwambia wewe ukamate madawa. Njoo atenda kutafuta sasa madawa ya kuamvute watu. Njoo utaona sasa anaanza kutafuta madawa, njoo utamuona sasa, utamtambua sasa haye ile mahubiri wanaanza kuhubiri ya kubarikiwa, ya kuinuliwa, njoo mahubiri yenyewe wataanzia pale. Kuonesha mambo ya ulimwengu, kuonesha vitu vya ulimwengu na kuonesha kama tuko sawa katika ulimwengu, mambo yote itakuwa sawa. Huko unasikia ndugu, njoo ule mtumishi ambaye alijiita. So iko pale ni business ya kuwavuta mwe mukuye hapa mutapata. Yeye ni business, ni entreprise yake. Njoo ule mtumishi ambaye anajiita yeye peke. Sasa wakati atakamata ile madawa, njoo pale unaandaa wale watumishi bebe wanaanza kuangusha watu. Njoo wale watumishi ambao wanaanza kutosha maprofesi. Maprofesi. Ndugu, na ni maprofesi ya ukweli, haiko bongo. Banatumikishwa na shetani baba yao. Banaenda kukamata njoo ile madawa ya kuamvute watu, ya kuangusha watu ndugu. Anaanza sasa kulomba sasa mafranga watu na kuescroquer watu, kudanganya watu. Njoo wale watumishi wenye maana yake balijiita, banaitwa na shetani. Shetani anawatia pale sasa, kazi yako wewe utanitumikia.
Njoo wale tunaitaka bachinja chinja. Maanake hana huruma na weye. Hana. Hata urukia kuna maprobleme fulani, atakuja kwambia kusaidia, kumbe na kudanganya. Kama uko na mapepo 100, zitaongezeka ziko 200. Ndugu. Njoo wale bachinja chinja. Hawahubiri juu ya ufalme wa mbingu. Hautausikia wanahubiria juu ya kuacha zambi. Utabajua kwa matendo yao, kwa mafrui yao. Njoo hiyo ndugu. Hawa watumishi biko wanahubiria juu ya masadaka. Kazi yao kuhubiria juu ya masadaka. Your Range Rover is coming. Your car is coming. Your husband is coming. Your wife is coming. Basi njoo wale. Vitu yote ni coming, coming, coming. Kuonesha vitu vya ulimwengu. Njoo hao watumishi ambao walijiita. Maana biko pale ni business. Sasa weye inosa kama ulianguka mbale watumishi, ndugu, toka pale. Toka pale, tumia akili yako. Hauna besoin watu wakie kutosha au Roho Mtakatifu kutosha, toka pale. Juu Roho wa Mungu haiko pale. Unaabudu njo shetani. Unaabudu shetani ndugu, toka. Ukiona ile makanisa biko wanapakalana mafuta ndugu, ndio mafuta kwa Biblia inasemekana. Me haiko saa yote. Mamafuta sijui manguo. Yesu alifanya, ukiona Yesu alifanya kila kitu chote ni mara moja mara moja kurudilia mara mbili mara tatu. Hata mitume abakuwa wanafanya kila siku kila siku. Haiko kila siku nguo. Haiko kila siku mamafuta. Kuangusha watu, kukulisha watu manyoka ndugu. Fungula macho, ni wakati wa mwisho. Hao ni watumishi walijiita ni business. Batumwa wa shetani ndugu. Kukulisha watu manyoka, kukulisha watu mamafuta, kukulisha watu mai ndugu. Shetani anafanyaga kopi ya Mungu. Mafuta ilikuwa ndio inasemekana mu Biblia. Mafuta ndio ilikuwa inasemekana. Akili leo ukiangalia vitu vyenyewe vilikuwa wanafanya ni saa yote mafuta, mafuta. Na kulomba mafranga saa yote. Mungu alibakataza. Yesu alibambia musilombe franga. Mtumishi wa Mungu wa kweli sio mtu wa kulomba lomba saa yote franga ndugu. Ha, lombaki franga saa yote saa yote. Yeye anangoyaka njo bosi wake ambaye ni Mungu njo atamulipa. Hawezi kulomba franga kwa sababu ni mbele kukombea mie kwanza napasha kwanza ni nani utoshe franga. Sio mtumishi wa Mungu alijiita ni business ndugu. Mfungue macho. Hiyo ni business. Yeah. Na ni mchonganishi. Pako batumishi wengine ni bachonganishi. Anakuambia dada yako njoo alikuua, mama yako njoo alikurogaka. Manake mtumishi wa Mungu hapashi kusema vile. Kuambia watoto ya Mungu fulani, manake hapo ni uchonganishi. Batumishi ya Mungu, Mungu aliwaita juu ya kusema mushi munani mubarudishe watu. Watu wakwe pamoja, basi musifanye mchonganishi. Na wewe sasa wakisha kuambia kama fulani alikuomba, na wewe kila siku usiku na mchana ni kuomba, ni kuomba, kunaomba, unaomba, ulishaua usiku na mchana, unakuwa unaua. Unapanda unashuka usiku na mchana, uko mumaombi kunaomba fulani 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 fulani, ulishamua. Kumbe watu saa nyingine hata ni vya bongo. Umedanganiwa kule kwenye unaendaka. Uko unadanganyiwa. Fungua macho ndugu, fungua akili. Ule mtumishi wa Mungu atakwambia mamako ni mlozi. Na wewe usiku na mchana unaikala mamangu ni mlozi. Mamangu kufa, kufa na namua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu akufe. Uko na ua watu kuro, kuna ni kukiro pasipo kujua. Juu kule kwa uko naenda biko nakupatia majina ya watu. Na wewe uko unalamuka usiku na mchana uko naomba jele majina ya watu. Ndugu, kuwa hange, fungula macho. Ni wachonganishi biko na kuchonganisha ndugu. Acha toka mwayo makanisa, sio watumishi wa Mungu, ni mabusiness. Ni watumwa wa shetani bako wanakudanganya ndugu. Ni buchonganishi. Fulani ndio alikurogaka. Banakwambia munyumba yako biko kinyoka. Banakwambia seme we hivi na hivi. Vitu mwa ya danger danger. Unakuwa tena bana kuyu, maana bana destroy your mind. Unakuwa hauna tena wakati wa kujiconcentrate. Ukiingia mnyumba yako unasikia woga. Ukiona vitu manake bako wana destroy your mind. Sio watumishi ya Mungu bali. Be careful, kuwa hange. Balijiita. Bali ni kazi yao ni business. Ni watumwa wa shetani. Hawakuitwa na Mungu. Mkwe hange. Mungu alitupatia akili. Fungua akili zako. Fungua ndugu. Hauna besoin aseme kuhubirie. Hauna besoin aseme Roho Mtakatifu ashuke. Roho Mtakatifu ashuke kuambia, kuelezee. Uko unajionea wewe peke kumacho. Njoo hivyo. Benye ambao walikuwa wanasema ndani ya maandiko. Sasa shida yenye iko ni sie wanadamu. Sasa siku hizi wanadamu hamupendi juu ya kuhubiriwa juu ya dhambi. Hamupendi juu ya kutubu. Hamupendi muhubiriwe juu ya ufalme wa mbingu.
Wanadamu wako napenda tuhubiriwe tu mabaraka mabaraka na maprofesi. Manake kama wewe una profesi, uko mtumishi wa Mungu. Manake kama wewe ahubiri juu ya nani ya kumwambia mambo yake maisha yake, hauko mtumishi wa Mungu. Manake kosa sio ya wale watumishi ya Mungu bale. Kosa sio ebo. Kosa ni weye. Mwenye kunapenda maprofesi saa yote. Profesi saa yote. Ndio maana biko unabadanganya. Unakia kujitrouver, unakia kukutana unaenda kuanguka mikono ya escroc. Maprofesi saa yote, profesi. Nataka baseme profesi juu yangu. Eh? Nipate ma anointing. Ndugu, tumia akili yako ndugu. Eh? Banaenda kupatia mama mafuta, kamata mama mafuta ujipakale nini nini. Sio mubaya, unaweza kujipaka. Hata Biblia inatuambia mjipake mafuta oliva, bana isema iko ni mzuri, lakini haiko saa yote. Unajua je, nakupatia mafuta saa yote saa yote juu hana maombi ya kukuombea, atakwambia nini? Ndio maana unaweza kuona banaanza kuambia pakala mafuta uende kila kitu sipa, hana wakati, hana mai bakukuishe mai bakunishe jus. Tumia akili yako ndugu, ndugu. Au unatumishi ambayo biko ni pale ni business ba chinja chinja. Bako ni business, kazi yao ni business ndugu. Nilikuwa mwizo makanisa ndugu, naweza kuambia tu toka, toka. Tumia akili yako, toka kule kwa makanisa. Tengeneza maisha yako kunyumba. Hakuna Mungu pale, Mungu haiko. Mwenyewe iko pale kuliko unaabudu ni shetani. Baba yao ambao ni muongo. Shetani ni muongo, Ibilisi muongo, baba yao ni muongo. Ndugu, toka pale. Ule sio mtumishi wa Mungu ndugu. Bali tuambia tutawajua kwa matunda yao. Sio watumishi ya Mungu hao, au ni watumishi wamejiita kukazi. Sasa sikia, kuna watumishi ya Mungu ambao juu ya matama balishageuka kuwa kama watumishi wale ambao walijitaka. Balishageuka vile ndugu, mwa hii dunia yetu kwa hemu. Balishaanguka ndugu juu ya matama. Ukiona watumishi ya Mungu bengi sana, hata hapa waimbaji unakuta mwimbaji alianza mzuri, siku kidogo unaona mwimbaji alishaanguka. Anafanana mtu wa ulimwengu, alianza bien, me akaanguka juu ni tamaa. Tamaa. Kama hapa Ulaya yenye tuko, batumishi ya Mungu bengi sana baliangukaka, bengi balitoka kule Afrika biko na moto wa Mungu, bakafika hapa kuanguka juu ni matamaa. Tamaa, bakaingia muluyenge ya ulimwengu huyu kwenda kutafutana mafranga. Orke Biblia inatuambia, Mungu alituambia kama makuhani watakula kumazabau. Lakini bakaanguka je ni kutafuta mapesa za rahisi rahisi. Ndio maana waliangukaka. Ndugu, toka pale. Twende kwa ule mtumishi ambayo watu wamemuita. Mtumishi ambao watu walimuita ni mtumishi gani? Ni ule mtumishi ambao balimutia pale kuposti. Na ule mtumishi wanaweza kuona kama ni mwenye iko na kaakili, anahubiri yaka mzuri, anatoshaka franga, iko na masomo, alisomaka, ni ndugu yangu. Juu mi niko na hii kanisa, so ifo ye njo aniremplace. Sikia, haiko Mungu njo alimuita, ana mwanadamu njo anamuita. Juu mi mwenye hiyo kanisa, watoto yangu batarisi kanisa yangu. Ndugu, kanisa sio yako, kanisa ni ya Mungu. Batoto yako njo batakia kurisi kanisa yako. Sasa pale ule mtoto ataikala pale ni juu ya baba yake. Anarisi ni kama gisi mtu unarisi unampatia nyumba. Njo même chose, hakuna tofauti. Ndugu, sikia nikwambie. Hao watumishi ambayo wale wameitwa na watu ni watu ambao wanatiaka wende kwa kanisa fulani wenje uongozi, simama pale. Sio mubaya, ni mzuri. Hata watumishi ya Mungu, banabii au wa mitume balikuwa bakifungula hivi kanisa, unakuta anamwambia bwende fulani, wende uongoze kanisa, wende usimamie kanisa. Sio mubaya, ni mzuri. Lakini kuko ile ambayo ya kindugu, tumutie fulani juu anajua iko na masomo mingi. Donc habangalii aba mconsulte Mungu, kumuuliza Mungu eske tumutume au tusimutume. Manake bo wanajiconsulte bo peke, manake biko na branch fulani, hiyo branch ndio inakamata sasa ule mtu inamutuma kule. Manake ule mtu anatumikishwa na branch fulani, hakuna kitu chenye yeye anaweza kufanya. So yeye anakuwaga limit. Kuko bitu ndio wale wanawapangiaga mtahubiri hivi, mtahubiri hivi. Manake wanamulimit Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu pale hata mtumia ule mtu, ni wale watu ndio wanatumia ule mtu.
Wewe haupashi kuhubiri. Manake doctrine yetu ya kanisa, ndugu, doctrine ni ya shetani. Kwa Mungu hakuna doctrine. Doctrine yetu manake ufanye hivi, manake iko na limit fulani. Kuko fasi hata pita. Manake yeye ametumwa. Raporo yote anaipanaka njo kule ku headquarter. Raporo yote anaipanaka kule ku kanisa kubwa. Sio mubani mzuri, lakini ndugu, kwa hange utumwe na Mungu, hapana kutumwa na wanadamu. Wengi wanadamu wanatumaka mtu kule, wanajua huyu sasa pesa yote sadaka nini, sasa yeye akulaki sadaka naibeba kule yulu, njoo kwa anaibebaka kwa pasere mkubwa. Okay, sadaka ni yeye ndio anapasha kuikula yeye, ndio iko nafanya kazi. Haiko wewe kama ile sadaka umpelekee pasere mkubwa. Ndugu mkwe hange, tutabajua kwa matunda yao. Njoo hiyo matunda ndugu. Ule manake hafanyagi kitu, iko pale wanamuuse, wanamuutilize. Haitiliziwe na haitwi na hakuitwa na Mungu, Mungu akumuita, hayo yake iko innocent. Yeye na anafanya kazi ya Mungu, kumbe kutakutana sasa hakuna kazi ya Mungu anafanya. Anaitwa na watu, watu ndio walimtia pale. Manake weye ifo bakie hapa. Tunakwambia hapa hapa, unatupatia raporo, ulipata watu wangapi? Watu wangapi ndio walikuya? Watu wangapi ndio waliingia? Mulipata franga, bana kukontrole. Mama yake kucontrol na ebo bale bakubwa yako. Sasa haiko njo vile vinakuwa vile, ndugu wa ndugu, ndugu mfungule macho vraiment. Haiko njo vile. Tungwe tuitwe na Mungu. Mungu njo anaitaka mtangalia si Mungu aliita ba mitume. Aliwaambia mwende mkahubiri watu, mwende mutuhubiri watu, mulete watu, mubatize watu. Lakini aliwaambia mungoe kwanza. Mungoe kwanza Roho Mtakatifu akuye. Sababu Mungu aliona kama kibabia bila Roho Mtakatifu kule watashindwa. Sasa ye ule mtu ambaye anatumwa na wanadamu haongozi na Roho Mtakatifu, haongozwi na Mungu, anaongozwa na mtu fulani alimtuma mwende. Bale ba mitume 12 wangependaka, wangejibakiaka tu, wangesema no, acha tubakie, twende tufanye kwa kili au twende tufanye vyetu. Me walisubiri wakati wa Mungu, ndugu. Wakati wa Mungu. Ndio maana nakwambia we mtumishi wa Mungu ambao unapenda kuhubiri kama mimi. Mimi siko mhubiri, ndugu. Siko mhubiri. Pako watu waliniona niko ku YouTube ma Facebook, banaanza niuliza sasa unataka kufungula kanisa na we? Nikamwambia mie siwezi kufungula kanisa. Nikamwambia kanisa ni wewe na mie njoo kanisa. Hapa deja mimi yenyewe niko nahubiri hivi, watu biko wananiona wananisikia. Njoo kanisa yote. Mimi siko mhubiri ndugu. Nikaneema tu kadogo kenye napata kenye Mungu ananipatia. Njoo naleta tuna share. Njoo tunaona kama acha tupanane nguvu. Njoo watu wengi washavunjika moyo. Tupanane nguvu juu ya kusema juu tusaidiane ndugu. Siko mhubiri, sitaki kufungula kanisa na sina uwezo kufungula kanisa ndugu. Bali bakanambia unataka kufungula kanisa, siko kule. Mie niko bien, nafurahia kwanza hivi gisi niko munyumba yangu hivi, niko na ubira nafurahia, nasikia bien. Kuko watu wengi walikuwa wananiita kukanisa hao ni ubiri, nikamwambia wakati wangu yafika. Wa mimi kushimama nende ni ubiri. Wakati ukifika ndaenda. Ana kama wakati ufiki niko sawa, nafanya kazi ya Mungu. Umoja wa wawili wakiniona, wakinisikia, wakibadilika kwangu namaliza. Sina bezo ya watu wengi. Sina bezo ya watu waseme mpaka wanijue, ni banipatie ile magrife nikuwe na sijui nitasema nini. Nikuwe na ile na mimi najulikana. Hapana ndugu. Kwa Mungu abikuwa vile. Siko nahubiria watu juu ya kanisa ndugu. Siko nahubiria watu juu nipate franga. Sina bezo ya franga, sina. Na kwa tu tusaidiane, tupanane tu nguvu, turudilie Mungu wetu. Hata kunyumba unaweza kurudilia Mungu ndugu. Kama unavunjika nguvu kwa hiyo makanisa hiyo unaona, ndio maana nataka kuambia hii ni makestio yenyewe walikuwa wananiuliza, nikasema no, acha ndaba ujibu kupitia neno la Mungu. Ifo kujua hiyo tofauti ya watumishi ya Mungu hapo batatu. Ukibajua ndugu hawatakutushe. Hawatakufaa kitu, utaona hawa ni wa escrow. Utamjua kwa matunda yao ndugu. Usivunjike moyo, fa kitu cha unaweza kufanya ndugu. Jitahidi utengeneze maisha yako. Ndio kitu cha lazima we peke yako. Banatuambia le salut c'est individuel. Ndio le salut. Kila mtu te Mungu atamujije kivyake. Mungu atakujije kivyako ndugu. Hiyo vitu uko unaona vya watumishi ya Mungu nini na nini ni vitu ambao viko tu. Ifale bikuwe.
Ndio maana niko nahubiria kila siku, ni wakati wa mwisho ndugu. Basi kuvunje moyo ndugu. Tengeneza maisha yako, ndio vitu ya lazima. Acha kuangalia wapastere hao. Na kama nakupatia hii tofauti ya watumishi watatu, ni wewe sasa kufungua kichwa chako kwa kuangalia kweli ni mtumishi gani mwenye anaweza kujiconfier. Uangalie na huyo mtumishi wa Mungu mwenyewe uko naye, kama uko na kanisa fulani, uko na mtumishi, muangalie mzuri ndugu. Roho Mtakatifu atakufungula macho, atakuonesha huyu alijiita na huyu kabisa alishaanguka zamani. Kuko wenyewe balikuwa wanaitwa na Mungu lakini balishaacha Mungu zamani. Habako. Roho ishabaacha, baishatoka. Makanisa za mingi zishakuwa machafuko mbele za Bwana. Hawatumikii Mungu, Mungu haiko pale, ashaenda zamani, habako. Bako bengi naweza kuambia ni 90% au 95%. Sasa wewe ndio kuwa kefo, kuwa hange. We mwenyewe unapenda maprofesi. We ndugu ambao unapenda profesi sana, kuwa hange. Hizo profesi ndio ziko zinaangusha watu wengi, ziko zinafanya mafamilia ziko zinagombana. Maprofesi. Acha kupenda sana maprofesi. Acha Mungu njoo aseme juu ya maisha yako. Hapana batu njoo bakuambie ndugu. Sio mba profesi lakini kuwa hange. Hata na mimi nilikuwa ni mtu mwenyewe nilikuwa napenda profesi. Nilikuwa napenda profesi na nilikuwa napenda baniangushe, kama baniangushe najisikia bana bakuniombea bien. Mais mpaka sasa nikapta naelewa. Sasa nilijuaga sasa kumbe hivi vitu ni vya escrow. Ndugu kuwa hange. Bale watumishi ambao biko na baangusha sana. Bana bapakala mafuta kubangusha angusha zote. Maana kila ukienda kila siku deliverance, deliverance miaka 2 3 abikuwake ndugu. Uko naenda kila siku kuangushake, kila siku kuangushake. Na piko unapakala njoo mapepo. Kuwa hange ni mwe kufungula njoo macho. Sasa unajua Biblia inatuambia ndani ya Timotheo kama wakati wa mwisho watu wengi watapenda ile ambayo inawawasha ndani ya masikio yao. Ndio watu wenyewe wanapenda leo. Watu leo wanapenda kuhubiriwa juu ya mabaraka. Kama umhubiri juu ya baraka, ukimhubiria juu ya dhambi batakuchukia, habatakupenda. Kama gisi mbiko watu wananiambia, wewe na unapenda kuhubiri sana hivyo vya kuonya watu mabaraka manini. Usihubirie juu ya mabaraka. Acha ndugu, acha. Toka kule kabisa, toka. Hapana ubakuhubirie sana juu. Batu siku ya leo bapendi, banapenda baraka sana. Banapenda baraka, wainuliwe, babambie maisha yao maprofesi. Ukisikia mtu profeta alikuwa huyo naenda, profeta mwingine huyo naenda. Ndugu mkwe hange. Na ewa wale watu sio kosa yao, kosa ni ya weye. Mwenyewe anapenda profesi sana. Siende uikale chini uulize Mungu. Mungu anasemaka, Mungu ngali na uhai. Mungu mwenyewe alikuwa anasemaka zamani na maprofete. Mpaka hivi angali anasema ndugu. Toka kule, toka kule, kuwa hange ndugu. Kuwa hange, utakia kujitruve. Ndio maana Biblia inatuambia mkiongozwa na kipofu mwote mtaingia ndani mushimo. Bataeba ndio shimo ya jehanamu, mutoke kule ndugu. Kwa Mungu alitupatia akili, tutoke kule. Mwache kupenda sana maprofesi. Maprofesi na mambo ya kubarikiwa, kuinuliwa, kushushiwa. Mupende njo mahubiri ya kuachana na dhambi na mahubiri ya ufalme wa mbingu. Itakusaidia sana ndugu. Itakusaidia sana. Na ukisikia kanisa ambayo hawahubiri juu ya dhambi na hawahubiri juu ya ufalme wa mbingu, toka mwiyo kanisa. Hawa watumishi wa shetani hakuna siku hata mmoja watakuhubiriaka kuacha dhambi. Hao hawatakuhubiriaka hata siku hata moja ufalme wa mbingu. Hautawasikia, ni mabaraka. Ni mabaraka, baraka, baraka, baraka tu na maprofesi ya bongo. Sasa kuwa hange ni wewe kuchagua. Kama unataka profesi sawa ndugu. Kama unataka kuona kuhubiria kila siku juu ya mabaraka ni wewe. Sura na Yesu hakazi mtu. Yesu hakazaki mtu. Yesu yuko na baita watu wote. Mwenye atataka kuya kuye. Ndio maana iko nasema kujitakasa ndio kujitakasa, wenyewe wanataka kuendelea kusema muendelee kuzambi kabisa. Sasa ni kuwa hange. Ndugu, njoo response na mimi naweza kukujibia ambao question yenyewe watu walikuwa wananiuliza. Bananiambia juu bashavunjika moja. No, usivunjike moyo ndugu. Karibu kwa Yesu. Yesu angali anafanya kazi. Acha kuangalia wewe, ni wewe kutengeneza maisha yako. Ni wewe kuamua kubadilika. Ni wewe kuamua kutoka muzambi, wewe peke yako. Acha kwenda kufuatana na wale papasi, acha kuangalia wale, acha kubakondane, acha. Me nikasema acha nikusaidie, nikuonyeshe tu tofauti tatu ya watumishi ya Mungu wao wanajiita, itakusaidia. Ufungue macho, Mungu alikupatia akili. Fungua macho ndugu. Angalia mambo iko iko na kamata Biblia, soma neno la Mungu. Kisoma neno la Mungu itakusaidia sana. Hiyo vitu vyote utakuwa unajua kwenye wiko, na utajua ni nani mtajikonfie, na utajua ni nani utaenda kumwambia vyako, na utajua ni nani. Piko wengine watumishi utaenda kumwambia mambo yao, inakuwa njoo histoire. Kwa hange ndugu. Mungu Akubariki ndugu. Njoo neno ambayo Roho wa Mungu alinipatia, akanambia niwaambie ndugu, msivunjike moyo. Msimame, mtengeneze maisha yenu. Mwache kuangalia ya watu. Hiyo vitu mko mnaona ifale bikuwe. Ifale bikuwe, na kama habikui ndugu, Biblia itasema bongo.